Tunga ule wimbo aliimba hivi: ninasikia Bwana unabariki wengine, nibariki na mimi. Nimesikia umepitia wengine, nipitie na mimi. Na mimi, na mimi, anang'ang'ana na mimi, nibariki na mimi, nipitie na mimi, nijaze na mimi. Kuna watu ambao ni hodari sana kuomba, lakini wao hawaombwi kitu. Narudia tena. Kuna watu ambao ni hodari sana kuomba, lakini wao hawaombwi kitu. Kwao siku zote hawana.
Ngoja nimalizie, ngoja nimalizie.
Halo? Hawana, siku zote hawana. Nafuatilia maisha ya wanaoombwa, wanaoomba lakini hawaombwi kitu. Fuatilia. Kila siku ni wahitaji. Mkono wa Mungu haupo juu yao. Kila siku ni wahitaji. Kila siku njaa haishi. Mimi sina, mimi sina, mimi sina. Jamani tunajenga, mimi sina. Nataka nikwambie, jina lako likiandikwa mbinguni, mimi sina, huna sehemu na watu wanaorithi mbingu. Narudia tena. Ukiwa mtu wa sina na jina lako likaandikwa sina kitu, hutakuwa na sehemu ya watakaorithi mbingu. Hapa Yesu aliwaambia, sio baki penda, muulizeni Petro. Alimuuliza, sasa sisi tumeacha vyote tukawa Wakristo mpaka tukakufuata, tunapata nini? Akawaambia, hapa maradufu, hapa tunakoishi na baadaye mbingu hapa. Kwa hiyo baraka zako usitegemee ni nje ya hapa unapoishi. Hapa hapa, ng'ang'ana hapa na Mungu wako aliyeweka nadhiri na akaitimiza juu yako. Ni eneo la baraka ziko nyingi, lakini nihamie eneo la mwisho, upande wa pili wa laana. Jambo la kwanza, kuweka nadhiri, ahadi, kiapo, unamkaribisha Mungu, lakini usipotimiza, Mungu anahama kwako. Alihama kwa Sauli. Sauli akabakia na sifa, ni mfalme, sifa tu, lakini Mungu hayupo. Ukitimiza wajibu wako, Mungu anakuwa sehemu yako. Jambo la pili, nadhiri isipoondolewa, kibali cha Mungu kwako kinaondoka na neema yake kwako huondoka. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 5. Mungu anaondoka. Unaenda tu peke yako. Unaenda tu peke yako. Hata ukimtaja hayumo. Hata ukimtaja hayumo. Hayumo. Na kuna watu tunamtaja Mungu na kumhitaji Mungu, lakini kumbe hayumo. Tulishamtupa nje kupitia nadhiri zetu. Jambo la pili, Mungu anakasirikia sauti yako. Mungu ni Mungu mwenye hasira. Na ndio maana akatuambia na sisi muwe na hasira lakini msitende nini? Dhambi. Ana hasira, anachukia. Usipotimiza viapo vyako. Nimesema nadhiri iko maeneo mbalimbali. Leo nimegusa hili eneo la utumishi. Mungu anaondoka. Mithali 5:6, maombi hasikii. Ndio maana kuna zaburi moja, mtunga zaburi moja alilalamika sana, sema Mungu, mbona uko mbali na mimi? Mbona husikii? Alihisi Mungu amemwacha. Mluteri mwenzangu na Mkristo mwenzangu, tusipotimiza nadhiri zetu, Mungu anaharibu kazi za mikono yetu. Tunavyovifanya vinaporomoka. Kila tunachokiweka mkononi kinaharibika. Ninyi ni mashahidi. Jamani, mimi ninapata pesa lakini sijui zinafanya kazi gani. Sizioni. Si kuna mtu anasema hivi ndivyo. Mwaka mzima lakini sioni nilichofanya.
Ndio pale Biblia inaposema nitakufanyia mikono iliyotoboka. Unapata mamilioni ya fedha ukiweka, kumbe mkono umetoboka, mfuko umetoboka, zinaondoka. Shetani anakupangia matumizi. Naogopa shetani akikupangia matumizi juu ya bajeti yako. Kilio kila siku. Watoto hawatasoma, watarudishwa. Kazini utakuwa huna furaha, kanisani ndio kabisa. Laana hiyo. Kazi za mikono zinavunjika, naweka biashara inakufa, unalima havioti. Kwa sababu gani? Anasema nitailaani ardhi unayolima. Laana nyingine, unaadhibiwa sawa na mtenda dhambi mwingine. Usipotimiza viapo vyako, mzee, baba yangu, mama yangu, dada yangu, kijana, unahukumiwa kama mtenda dhambi mwingine. Huna tofauti na mwongo, huna tofauti na mwizi, huna tofauti na mzinzi, huna tofauti na tapeli, huna tofauti na jambazi. Majina yote wanaoitwa wengine, na wewe utaitwa hivyo kama hutatimiza kiapo chako. Vijana wanajua wanapowekeana ahadi za kuoana, alafu mmoja anakuja kubatilisha. Sawa, ukigundua kuna mambo ambayo sio sawa, usilazimishe kuingia, bora kuvunja. Lakini yale maumivu kijana anayopata kwa kuacha, ndio maana tuna kesi nyingi za vijana kujiua kwa sababu mmoja amevunja nadhiri yake. Kunywa sumu. Kuna mmoja alimwendea mwinjilisti wetu, anaenda kumwaga, nimekuja kukuaga, kijana amevurugwa. Mwinjilisti anakaa naye anamkansel, kavurugwa, eti kavurugwa na mzazi. Unaambiwa hiki sitaki, na mzazi anasema nitafanya, anakuadhibu. Unaenda kuaga kwa mchungaji, mzee, hamtaniona tena kwa sababu we tulia. Kia laana. Hiyo ni laana nyingine. Namaliza. Unaadhibiwa sawa na mtenda dhambi mwingine. Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 21 na kuendelea. Nadhiri iliyowekwa ikicheleweshwa kuiondoa au kutimiza wakati wa kuiondoa ililipwa na fidia. Soma Hesabu 30 sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Na kama ndivyo huyu Mungu wetu kweli, tunapoimba Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, ni kweli. Maana kama angetimiza andiko hili kwamba nadhiri iliyowekwa pasipo kutimizwa au kuondolewa ililipwa na fidia. Kwa maana hiyo, wale wote ambao 2023 hawakutimiza nadhiri zao, alafu wakaja 2024 hawakutimiza nadhiri zao, alafu sasa tuko 25 labda hawajatimiza nadhiri zao. Huyu Mungu angekuwa ni Mungu yule Mungu wetu wa upendo kwa Yesu, si ndivyo? Tusingekuwepo, ungekuta watu wamerundika fidia. Usisubiri nadhiri yako uilipe kwa fidia. Soma Hesabu, ililipwa kwa fidia na kiwango kimetajwa pale. Huwezi kujiondoa kwenye nadhiri bila kulipa. Na ukitaka kukomboa ulichoweka nadhiri, inakulazimu kuzidisha asilimia. Biblia. Niongee na wale ambao wanaweka nadhiri ya kuchukua mavuno. Wazee wanajitahidi, wanaweka kumbukumbu na namba ya simu. Ikifika unakumbushwa, mzee, jogoo yule uliyemchukua mavuno, na simu unazima. We na watu wa namna hiyo, fuatilia maisha yao, ni hatari ya kusikitisha. Hawaondoi na inatakiwa kama umepitiliza. Kwa mfano kama deadline ni mwezi mmoja wa kumaliza nadhiri yako Unapokuja kutoa, ambatanisha na fidia yake. Ni Biblia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Katika Lawi 27:13 anasema, lakini kwamba ataka kumkomboa kweli, ndipo atakapoongeza sehemu ya 5 juu ya hesabu yako. Walawi. Ndugu zangu, nimalize. Yako mengi lakini nimalize. Ukisoma Mhubiri 5 mstari wa 4 anasema hivi: ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kutimiza, na Mungu hapendezwi na wapumbavu. Soma huo mstari, kuna neno wapumbavu. Mungu anasema hapendezwi nao. Hajasema hapendezwi na wajinga. Tofauti. Mjinga hurekebika. Mjinga ukimwelekeza huelekea. Mpumbavu hana mbele wala nyuma, hajui. Sasa anasema Mungu, oh Mungu tusamehe, maana akinitazama mimi na akikutazama wewe, sifa hii ya upumbavu hatutaukwepa, maana kuna maeneo ambayo hatujatimiza wajibu wetu ipasavyo. Mungu tusaidie tutimize wajibu wetu itupasavyo. Soma tena huo mstari. Ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuitimiza, na Mungu hapendezwi na wapumbavu. Kwa maana hiyo, tekeleza wajibu wako wa kuhakikisha nadhiri zako umeziondoa, ili milango ya baraka katika maisha yako ya utoto, ya ujana, ya utu uzima, ya usichana, ya uvulana, ya ubaba, maisha ya umama, maisha ya ubabu, maisha ya ubibi, yote iwe salama. Ni salama mikononi mwangu, Yesu Mwokozi akiwa nami, nakingiwa na hatari zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono sina kitu tabu zote katika mkono wake. Sasa tafakari juu ya nadhiri. Leo tumezungumza nadhiri ya utumishi. Ziko nadhiri nyingi, na hapa ningeenda masaa mawili nikiongea na kutoa mifano, lakini itoshe tu kusema hapa Mungu ametufundisha na kutukumbusha tuwajibike, na Mungu awabariki.
Nadhiri yangu ya kweli daima. Sikukuu yako dhambi zangu, kesha na kuomba Baba niongoza miguu sikukuu yako dhambi zangu. Bwana asifiwe.
Ndio amesikia na tumpokee kwa mazito matatu, nayo ni Mchungaji, Mungu akubariki sana. Basi na leo tunaposhiriki sakramenti ya meza ya Bwana tukumbuke katika Ufunuo 12:11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Basi na sisi kama shetani alituzuia tukashindwa kutimiza nadhiri, akaleta vitu visivyoeleweka, basi leo mwili na damu ya Yesu Kristo anatupa uhuru wa kutuambia tuombe lolote naye atatupatia. Na damu na mwili vikatupe ushindi, adui asituzuie tukashindwa kutimiza nadhiri. Bwana asifiwe. Basi kwa wakati huu tutapokea kiongozi wa jumuiya ya Reli A ambaye ameteuliwa kusaidiana na wenzie kutokana na changamoto za aliyekuwepo kutokuonekana kutokana na ratiba zake. Basi tukaona jumuiya wasikose huduma. Basi niombe tunapoimba 390 Bwana asema ni mtume nani, naomba yule kiongozi afike hapa kwa ajili ya sala ya kumpokea na kupokea wajibu huu wa uongozi katika kanisa. Na nitaomba mzee mlezi wa jumuiya ataongozana naye. Bwana asema yetu, nani nani atakaye kwenda badala yetu? Nitume mimi Bwana. Wapendwa, mbele yenu yuko mwenzetu ambaye alichaguliwa na jumuiya wenzie wa Reli A, na yuko na mzee wake wa kanisa ambaye ni mzee mlezi, na aliridhia na wanajumuiya wakampokea kwa mazito matatu siku ya jana. Basi leo nimemleta mbele yenu ili tumtangaze na kumthibitisha, na nitaomba mpendwa ambaye umechaguliwa na washarika wenzako ili kushika wajibu wa kuwa kiongozi wa jumuiya, mwenyekiti msaidizi katika jumuiya ya Reli A na ushirika huu wa Kipunguni, nitaomba usikie neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20 na mstari ule wa 28. Pamoja na neno hili la Mungu, lakini pia utapewa maelekezo na miongozo ya kanisa namna ya kuongoza na kusimamia wanajumuiya wenzio. Na neno la Mungu linasema Matendo ya Mitume 20:28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Amen. Unakubali kupokea wajibu huu wa kuwa kiongozi wa jumuiya, mwenyekiti msaidizi wa kanisa kwa msaada wa Mungu ukiongoza jumuiya yako? Kama ndiyo, useme ndiyo, Mungu anisaidie. Washarika, mtakubali kushirikiana na mpendwa mwenzetu huyu katika utumishi wake kama kiongozi katika jumuiya na usharika? Kama ndivyo, tuseme ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Taomba upige magoti. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wako huu. Nami ninakuingiza katika wajibu huu wa kuwa kiongozi wa jumuiya Reli A, nafasi ya mwenyekiti msaidizi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwamba umetupa kiongozi huyu wa jumuiya. Tunakusihi, tunaomba umpe ujasiri, umpe hekima yako na nguvu zako uweze kuwasimamia na kuongoza wenzie kwa unyenyekevu wote. Uibariki nyumba yake na nuru yako ipate kumwangaza na kuangazia wote wanaomzunguka, na utusikie katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Na Bwana akubariki na kukulinda.
Kuangazia nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uinuke ukaitende kazi ya Bwana kwa furaha. Amen. Niombe mshike mkono mzee wa kanisa na umpokee kwa kazi ya utumishi. Asante, tumpokee kwa mazito matatu, naye ni na kile kipawa chako nitaomba ukitumie. Ukitumie kwa sababu uliweka nadhiri hata kabla ya yote. Bwana asifiwe. Basi washirika, wakati huu tuna ratiba ya kumshangilia Mungu kwa shukurani ya siri mafungu ya 10, lakini pia wako wenzetu watamshukuru Mungu kwa matana na wale wa mafungu ya 10 na sadaka ya siri, na wote tutasogea hapa mbele kwa ajili ya neno na sala. Tutaimba wimbo namba 295, Mungu amenihurumia. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili nipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa tusogee haya yote. Niombe tusogee wote na wale wa mafungu ya 10, shukurani ya siri, na wale wote familia na jumuiya. RND wana shukrani nadhani. Niombe wanajumuiya wote wa RND, shukrani ya Mungu. Mungu amewavusha mwaka uliopita na ameongeza mwaka mwingine. Karibuni mbele za Mungu. Kwa hiyo hata kama kushiriki jumuiya, lakini wenzio walipatana kama jumuiya, tuje mbele za Mungu. Na kwa ajili ya familia zote, jumuiya na wote wanaomshukuru Mungu kwa siri na mafungu ya 10, tasoma Zaburi ya 23 na itakuwa sala yenu kuu katika juma hili. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Basi pale katika sala hii weka jina lako, na niombe wale wachache watakaoweza kupiga magoti hapa wapige, wengine tutakuwa tumesimama na tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya familia ya Bifesto Kemibala ambao wanamshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa yao kutimiza miaka 6, na wamekuja kwako kusema asante. Lakini familia ya Bwana na Bibi Aaron Mtui nao pia wanakushukuru kwa kuwa umewatendea mambo makuu katika maisha yao mengi ya baraka, na umewatetea katika nyakati mbalimbali. Jumuiya ya RDD nao Mungu anakushukuru kwa kuwa umewajalia neema yako katika maisha yao tangu mwaka jana na hata wameingia katika mwaka mwingine. Na wapo washirika wamekuja wakiwa na shukurani za siri na mafungu ya 10, wakilitukuza jina lako wakisema asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako zimekuwa ni za hakika katika maisha yao. Baba, tunakusihi hata kwa wale waliokuja kwa jambo la sirini wakisema, Mungu wewe ni Mungu ujuae hata ya sirini, na umezungumza nao kwa namna ya kipekee kabisa, na makundi yote haya Mungu yamekutumaini wewe pekee, kwa kuwa wewe hutuliza mioyo, wewe unabariki maisha ya watu,
Unawaokoa na kuwakomboa katika nyakati zote, hata zile nyakati ambazo ni ngumu. Wewe unaendelea.
Kuwabariki na kuwapa neema yako. Baba, nawaombea kwa jina la Yesu, kaendelee kuwakumbuka katika shughuli zao, katika maisha yao na safari zao zote. Endelea kuwapa neema yako na mioyo yao ikapate kukushangilia. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na Mungu wa mbinguni akubarikie na kukulinda tangu sasa na hata milele, na mwenende kwa amani ya Bwana. Amen. Niombe mumshangilie Mungu. Karibuni mumtolee Mungu shukrani zenu.
Imba kwa furaha, tumwimbie Muumbaji mbingu na dunia, atakuonaye pote, umsifu na wewe kwa nguvu zako zote, umri wako wote.
Niombe washarika tusimame. Wenzetu hawa walioko mbele wanamshukuru Mungu kwa miaka ya 6, wakiona mambo makuu ya Mungu akiwajalia baraka ya watoto, na hata hivyo wamekumbuka kwamba pete ni alama ya ahadi ya ndoa, hata zilipoharibika wametengeneza nyingine. Na tuombe. Mungu mtakatifu, nakushukuru Mungu kwa mapenzi yako na kwa baraka hizi nyingi kwa ajili ya watoto wako hawa, familia hii ya Bwana Festo Kemibala na mwenzi wake ambao wanakushukuru kwa mambo makubwa mno kwenye ndoa yao, na hata leo wamekumbuka kwamba siku ile ulipowaunganisha, uliwaunganisha katika utatu, na leo wamekumbuka siku ile. Tunaomba Mungu wapokee na pete hii ukaitakase na kuibariki mwenyewe hata itakaporudi katika kile kidole baada ya zile zingine kupotea na kuharibika. Basi Mungu wa mbinguni wakakumbuke mapenzi yako. Amen. Washarika tuketi. Bwana Festo, pete hii kama ilivyokuwa siku ile ikakukumbusha ukamvishe mkeo, kuweka ile nyingine iliyoharibika. Ishara na alama. Asante sana, makofi na vigelegele. Basi naomba mshikane mkono wa kulia, pige magoti, pige magoti. Mshikane wa mkono wa kulia. Na ndugu zetu Festo na mwenzi wake katika ndoa yao muda mrefu wa miaka hiyo yote 6, tunaomba uwapokee kwa neema yako shukurani zao na kuendelea kuwabariki katika siku zijazo kwa wingi wa huruma zako. Amen. Mungu awabariki na kuwalinda, msipatwe na maovu, awasaidie kuenenda katika ndoa yenu kwa imani hata ukamilifu wake, awasaidie kufika mbinguni katika ufalme wake. Amani iwe nanyi. Amen. Niombe msimame. Wana meremeta, wana meremeta, wana meremeta, wana ng'ara ng'ara. Bwana asifiwe. Mazito matatu nayo ni Mzee Festo amefurahi mpaka ule mkono ameuachia. Hebu ushike tena kama siku ile ya ndoa. Wow. Alafu mnaenda kwa mwendo wa pole kwenda kuketi. Wana ng'ara ng'ara, wana meremeta. Asante sana. Kule kwetu sisi tunapotoka na kina Mzee Festo anasema ndio unaishi miaka yote without wedding. Yaani Unaishi miaka yote bila ndoa, hakikisha una ndoa eti. Bwana asifiwe. Na wengine mkumbuke anniversary zenu, mkumbuke kushangilia mahusiano yenu, si ndio wapendwa? Mkumbuke kushangilia, kufurahia mahusiano yenu. Basi washarika, na sisi tumshangilie Mungu sasa kwa matoleo yetu ya bahasha, ahadi, jengo, mfuko wa elimu pamoja na kuwezesha usharika. Nitaomba wazee mwelekeze washarika vizuri, tuko wengi na njia zetu hizi, ikiwezekana kurahisisha hata wazee wengine wakavibeba vikapu kwenye njia ama kuweka njia ambazo ni tulivu.